Hello guys, welcome to my YouTube channel. Mimi ni wenu Joyce, Joyce Kariuki, ukipenda unaweza niita Joy. Na kama ni mara yako ya kwanza kunitazama na kunipa sikio yako au masikio yako mawili, ningependa au ningeomba uweze kubonyeza pale subscribe, like and comment as well, kusudi niweze kupata comment yako, mchango wako, ndio tuweze kusonga mbele. Jana tulipatanishwa tena na yule suspect wa juzi, si mnamkumbuka? Yule ambaye alituambia anajua mahali watoto wako, mahali huwa anapeleka watoto. Arthur, anajiita Arthur kwa jina. Jana tulipatanishwa naye na Johncena na Aleko na tuliweza kumhoji kiundani, na hakuna mtu alikuwa na shida na yeye. Kila mtu alikuwa anamuuliza swali baada ya swali, pole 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 pole, na ilifika mahali akatueleza kuwa yeye alipatiwa watoto awapeleke mahali fulani, na akaongezea akasema baadhi ya familia wanahusika. Bado alirudia tu vile alivyosema mwanzo wakati ule. Na baba watoto pia jana alitajwa kwa hiki kisanga, na kwa kweli sikufurahia jambo hilo, kwa sababu sioni kwa nini wale watoto wangu ndio wa muhimu sana waibiwe, waondolewe katika maisha yangu, katika mikono yangu, na ilhali yeye mwenyewe anajigamba ako na watoto ambao wako nao hao. Kwa nini asipeane hao watoto ako nao hapo? Mbona ni wangu tu? Mbona aniumize? Nilimwachia kila kitu, kila kitu bila maneno, pole pole tu nikawacha kila kitu. Kwake nilitoka bila anything isipokuwa tu nguo mbili tatu peke yake. Nilitoka hata bila watoto. Watoto walikuwa wamechukuliwa tayari na mmoja wa wanafamilia. Mnaweza kumbuka hata niliwaambia hapo mbeleni kwa videos za nyuma. Watoto walikuwa chini ya mwanafamilia ndio wakuje waibiwe. Mimi kwake nilitoka nikiwa hivi mzima mzima. Kila kitu niliacha kusudi niweze kuendelea na maisha ya kwangu. Leo hii bado mtu ananifuata. Sasa kwani kuna kitu ya mtu nilikula? Na kama ni watoto, watoto wataremain kuwa wangu hadi wafikishe miaka 18. Sijashindwa kuwalea. Na kama ningekuwa nimeshindwa kuwalea, hapo ndio kungekuwa na mzozo. Angekuwa anapigania watoto wake warudi kwa kuwa wanaombewa mahali pa kuishi. Yeye hata haoni hivyo. Mahali wanaombewa, mahali pa kulala. Mimi mwenyewe naomba mahali pa kulala. Badala aonge, anataka watoto wachukuliwe, waende watolewe kafara. Anyway, tumefunikwa na damu ya mwanao Yesu Kristo. Watoto wangu hakuna mahali wataenda. Na sijipigi kifua. Sijipigi kabisa. Lakini watoto wangu wamefunikwa na damu ya mwanao Yesu Kristo. Watoto wangu kwa kweli nimekuwa nikiwahoji pole pole. Huwa sipendelei kuongea sana kwa sababu nisiwarudishe mafikiri huko mbali. Huwa nawahoji pole pole. Na mlikujiwa na nani? Watoto waliniambia, "Mam, tuliona mtu usiku na tulikuwa tumelala, tulistukia tu mtu usiku akitubeba." Na akawaambia, msishtuke, mama yenyu amewakujia ako pale nje. Sasa vile watoto walisikia mama yenyu amewakujia wako pale nje, hawakuleta fujo, walikubali kubebwa, kisha wakaondoka. Kufika huko mbele ndio walikuta watu wenye hawajawahi ona.
Na hivyo ndivyo kulienda. So sipendi kuongelesha hawa watoto sana kuhusu hizo maneno kwa sababu hata mimi zinanikwaza, na pia kwa watoto brain yao naona wanatatizika. So nataka tu niwaonyeshe upendo, kuwaleta karibu, na shida kubwa sana. Shida kubwa sana yenye hawa watoto wako nayo. Hawa watoto hawaendi nje, yani siwaachilii kwa sababu jana, hata jana niliambiwa watoto wanadanganywa na sweets na vitu tamu tamu, vitu kidogo kidogo na wanabebwa. So nikaambiwa niwachunge sana any day, ama yani wanaweza enda, wanaweza bebwa. So hawa watoto wamenipatia hard time kukaa na wao karibu. Hawaendi hata kucheza na watoto wengine huko nje. Hawaendi. So niko na hard time sana hapo kwa nyumba kuwaongelesha, kuwaleta karibu, kuwatoa hiyo mind, evil mind kwa mind yao. Na pia nimekuwa na hard time kwa sasa kwa sababu ninatafuta kazi. Na wakati kwa nyumba kuna mtu anaweza baki na wao, ndio huwa wanabaki. Lakini wakati hakuna mtu kwa nyumba, tunatoka na wao. Tunaenda kuangalia kama kuna mahali naweza pata kibarua, kusudi niweze kuwatoa mahali tumepatiwa mahali pa kukaa, waweze kupata chakula, malazi, mavazi, na pia school fees inaningoja next time, next term I mean. School fees inaningoja kwa sababu at least shule mind yao itakuwa sharp sharp kiasi, hawatakumbuka mambo yenye ilikuwa imefanyika. So hata kuna wengine bado tulipatana na wao, wengine wenu hapa hivi kwa comment section tunaenda tukijuana, by the way, tunaenda tukijuana juu tulikutana na baadhi ya wengine wenu na wakanisimamisha. Mimi siwajui, but walinisimamisha kwanza, waliniita Mama Sasha. Nikashindwa ni nani huyu, kuangalia enyewe siwajui. Nilisimamishwa na watu kama watatu, wengine walikuwa wawili kwa pamoja na mwingine mmoja na mmoja. Hey, Mama Sasha, how are you? Mimi nikasema fine, thank you. Okay. Huwa tunakufuatilia. Hao ndio watoto na si waliwaona. Sasa tukasalimiana nini nini nini, wakaniambia tu nijikaze, maisha tu ni hivyo. Yaani nikasonga tena, kuna mahali tena nilienda hivyo, tukapatana na wengine hivyo hivyo. Yaani wengine wenyu tayari tumeonana hivi macho kwa macho. Hivi. Na wamenipatia advices bado, wananipatia, yani hawanivunji moyo, wananipatia tu nguvu kuwa mambo itakuwa mzuri. So mimi ninawashukuru sana kwa kuwa mmekuwa mkikuwa nyuma yangu sana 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 sana. So ningetaka kuwaomba wale ambao wanalea, wenye wako na watoto, kila mtu atake care about mtoto wake. Kwa saa hii watoto wanaibiwa sana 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 sana. Wanadanganywa na kitu kidogo sana. Imagine sweet. Sweet ya bob ama ya 5 bob. Na vitu kidogo kidogo tu. Mtoto anaenda. Wacheni to take care about wa watoto, tuwalete karibu. Kama mtoto ni wa shule, mpeleke, make sure ako shule. Time ya kutoka, make sure vile anafika. Na pia tuwaombee, tuwaachie Mungu. Lakini usiachilie mtoto wako useme Mungu atamlinda. Fanya yale unaweza. Alafu hayo mengine unaachia Mungu. Na Mungu ataendelea kutubariki. So kwa wale ambao wako nyuma ya mambo ambayo inafanyika saa hii ya kunisumbua akili, kutaka kunichukulia watoto, mimi nawaachia Mungu. Na mimi sina time ya kusema ati wafanyiwe hivi, ati wakulishwe nyasi, ati wabebeshwe nini, waende wakirokota takataka huko nje, Nawaachia tu Mungu. Ile kitu ninataka ni mwenye anafanya hii kitendo ashikwe. Ashikwe. Sheria ifanye mkondo wake. Sheria ifanye kazi yake. Hivyo tu. Mimi huwa sipendi maneno, kuvurutana, hapana. Sheria ifanye mkondo wake. Mimi nataka tu niendelee na kupambana mahali niko, kwa sababu si mnajua tu ni mahali tu nimesaidiwa kidogo. Lakini nasema ni asante kwa sababu mahali niko Wako tu sawa, ni ile tu nawaombea chakula isikosekane, nawaombea mahali wanafanya kazi mambo ikuwe mzuri, kusudi hata sisi tuendelee kukaa na wao vizuri, na pia mimi pia mniombee, na ninajiombea pia niweze kupata kazi, niweze kuendelea. Thank you very much for listening to me and watching me na kunishikilia, kunipatia inaitwaje hii nini, ni lean on, eh? Asanti sana, and next time tuonaneni na muwe na wakati mwema. Nawaombea sana, na pia na mimi mnikumbuke mimi na watoto wangu sana sana sana. Until next time, bye bye.